Unasikia? Mimi ni Simba tajiri. Juzi nimekuja uwanjani nimelipa 13 yangu pamoja na kadi. Muda wa mechi ulipofika nikaambia huyo mtu mashabiki nje. Mnaita ubishi, tukaitoa PT zile pale. Zile pale zimesimama, angalia zilivyokunja uso. Tukarusha mabomu. Nikasema haina noma, nitakuja kesho kutwa Pacome hapa uwanjani. Nikasema haina noma, lakini nimefurahi Yanga kutoa draw. Unasikia? Kesho naingia, leo hii naingia Mwanza, naenda kumwangalia mnyama. Nzuri. Tunaandamana tunaenda Mwanza. Nataka nikamuone, alafu mbona unasema umefanana na Ura? Wewe mwenzake Ura.
Sasa unazungumzaje mchezo wa leo baada ya kuisha sasa?
Nimefurahi, anazidi kutupunguzia pointi.
Bana, na kiwango cha Yanga kwa siku hii ya leo umekionaje kama mtani?
Yanga kashuka. Amepambana, lakini si tumeanza, tumeingia hapa saa 5 tumekiamsha.
Hamna kiwango.
Unasikia?
Kuja wa Yanga hapa.
Kwa kodi kwa wakati. Bande made. Nani anashobokea huko nyuma? Kamshobokesha. Nyosha chafuko hapa. Yanga ametoa draw. Ase. Simba hapa tunatafuta ubingwa. Man City hapa naitaka UEFA Champions League.
Ubingwa gani? Tulia.
Ona shoboka.
Ubingwa gani wa Simba mwanangu?
Ligi kuu.
Simba haiwezi kama TRA hapa unashangilia sana. Juzi wana Simba mmekuja. Badala mfagie uwanja mcheze, mnakimbia game. Sisi wananchi tumecheza game hapa, tumewaonyesha.
Kimbia tulikimbizwa.
Tuko na injury mingi, mmekimbia game. Sisi wanaume kama Yanga popote tunakichafua, iwe Dar, iwe Bongo, iwe Arusha. Umeona, tunakusanya hizo pointi mbili na Mungu kufikia.
Kodi kwa wakati.
Tunakodi wapi mwanangu? Kikubwa tu sisi, kikubwa tuwapongeze mashabiki zetu, tuwapongeze wachezaji wetu, wamejitahidi, wamepambana. Unaona? Wanayanga tusapoti timu yetu. Tusapoti timu yetu. Wachezaji wetu wako na injury wengi. Tulia. Wachezaji wetu wako na injury wengi. Unaona? Na uchovu pia. Bodi ya ligi tuangalie. Bodi ya ligi tuangalie. Wanatupangia game ngumu.
Mimi kama shabiki wa Yanga nachokiona kwa sasa hivi, kocha hatuna kabisa hapa kwenye timu. Hatuna kocha kabisa. Huyu kocha nakufukuza kama mbwa huyu kocha. Huyu kocha hizi kila siku tunatokea sare sare kila siku mpaka Tabora. Sisi hatuna kocha kabisa hapa. Sisi kama wananchi tunaumia, tunaumia, tunateseka. Hao ngozi kama Iris Engineer hapo tunachomuomba. Huyu kocha hatumuhitaji. Mimi kama mwananchi nimeumia. Umesikia bwana? Hii timu sio kutoa sare na Tabora. Umesikia? Wala sio mbogo wala nini? Timu yao ni nzuri. Tatizo ni mfumo wa kocha. Umesikia bwana? Mimi kwa siku zote sihitaji kocha, simhitaji kocha kabisa hapo. Mimi simhitaji kocha, usinisaidie chochote mzee. Unasaidia nini? Utanisaidia nini? Utanisaidia nini? Sina kocha, mnachoomba kocha afukuzwe. Kocha sina karibu. Hatuna kocha. Hatuna kocha bro. Mimi ombi langu mimi sina kocha. Wewe unataka kusema nini? Unataka kusema nini?
Game za ugenini.
Mtangazaji. Huyu dogo namsaidia. Yanga tatizo sio kocha.
Tatizo nini?
Yanga wasajili wachezaji.
Wachezaji wapi?
Uwezo wa Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa mchezaji hakuna.
Wachezaji tunao. Wachezaji tunao.
Hakuna. Israel Mwenda.
Wachezaji tunao.
Israel Mwenda ni dhaifu sana.
Hawajui mpira bwana. Hawajui mpira.
Yanga wanahitaji kusajili.
Hawajui mpira wewe.
Yanga wana timu.
Hawajui mpira.
Yanga wanapanga matokeo. Yanga wanapanga matokeo.
Nakwambia hujui mpira wewe.
TRA Kama sio Mzamiru kupigwa nyekundu. Hii game Yanga alikuwa analala.
Mimi nakwambia mpira hujui.
Kama sio Mzamiru kupigwa nyekundu, Yanga alikuwa analala. Yanga wanapanga matokeo. Yanga pale timu hamna. Hakuna timu pale Yanga.
Mzee pumzika mzee.
Familia.
Kwanza kabisa mimi niko kwenye upande wa TRA.
Asante.
Na TRA walichokifanya leo
Asante.
ni kitu ambacho nina furaha nacho. Na hii furaha nilionayo sasa, wamegawa utamu familia. Yanga wamegawa utamu. Umeona? Na mimi hii mechi nimeipokea kama ilivyokuja. Ninayo furaha sana kwa sababu Yanga wametupigia kelele sisi tulivyokimbia mechi na tukukimbia kwa ajili ya maji. Umeona familia? Ile game tumekimbia kwa ajili ya maji. Sisi kama Simba hatuwezi tukacheza kwenye maji, hatuwezi tukachafuka. Japokuwa nasema kwamba Azam wamecheza kwenye maji. Tulieni sasa familia. Umeona familia? Japokuwa Azam wamecheza kwenye maji na Yanga wamecheza kwenye maji, ila sisi Simba hatuwezi tukacheza. Umesikia familia? Sisi kama sisi hatuwezi tukacheza kwenye maji. Furaha nilionayo leo, furaha nilionayo leo, furaha nilionayo leo.